C'est ici où l'événement malheureux de l'attentat à la bombe s'est produit. Tout est réduit en cendres. C'est à l'église 8e CEPAC de Lubiriha, une cité transfrontalière de l'Ouganda. L'attentat à la bombe a fait 14 morts et une soixantaine de blessés. Sous une motion à la morgue du centre de référence de Lubiriha, plusieurs familles veulent récupérer les corps pour l'enterrement.
Kisha kiti yenye nilikuwa nikalia kilipasuka,
Après avoir perdu connaissance des suites de blessures, Aline Paouni se sent mieux malgré les douleurs, même que Justine, victime de l'attentat.
ile maplastiki. Nimelumia, nilikuwa kukanisa CEPAC, tulikuwa mkutano. Njo sasa tulikuwa mahubiri, tukasikia lukitu lunahuta lunalia bu. Lukisha huta mara moja tukaona moto mwangaza ya mingi, tukaanguka sie wote chini. Hatukuelewa kama ni nini. Njo sasa tuliona sie wote tukishaanguka tunaanza lalamika Yesu, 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 Yesu. Njo nikapata kaufahamu, nikajikokotea pembeni, nikatoka. Mwenye alikuwa pembeni yangu alibakia tu na nalala. Njo senye nilitoka nikakimbia, manguo yote nazisha nipasukia hapo.
Hospitali ni nini ambayo imewafikia?
Tulienda kukanisa kumkutano, tulikuwa na mkutano ya kabambi. Cho tulikuwa pale pakapita mahubiri kwa mapande ya maduzere hivi. Cho tulikuwa hata tunasimama, tulikuwa tunaimba kwa kanyimbo mhubiri alikuwa anaimba, tunasimama. Cho tunashtukia tu kitu kinapiga pu. Mimi na sikuona hata mwangaza, niona njoo giza, macho kafungana. Nienda fungula macho nikaona kamwangaza. Nina kaufahamu kanakuya, nilikuwa mumakiti, mimi natoka sasa. Nguo zote zishapasuka, sivale tena. Mimi najiona damu iko nashuka. Siyua lakini kwa mimi naumia. Na gouvernement watusaidie tu. Hii maprobleme ya mavita ndio inatutesa hivi. Hakuna hata kingine. Watusaidie tu, tuone vile tutaishi. Na watusaidie. Sasa hivi tumekuwa hivi, ni leo ndio tutaenda kushamba. Leo ndio tutafanya nini? Hakuna.
Mumbere Eric, pasteur de l'église 8e CEPAC, est désolé de ce qui est arrivé, car le fidèle ont une crainte de se rassembler dans des églises ce dernier temps, suite aux terroristes d'ADF. Toutefois, il souhaite la paix revenir dans la région de Beni.
Hata kwamba imefika kiwango sisi kama wachungaji watu tunaanza kuta ya kwamba kwa kweli wanakuwa ndani ya hali ya huzuni na wanaanza kuogopa hata kukusanyika.
11 corps viennent d'être mis en terre ce lundi 16 janvier dans le cimetière familial, alors que 3 autres restent dans la morgue. Je suis Mwanampenzi Manzekele au compte de Leo Njo Leo TV.